Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mtazamaji, kipindi hewani ni H Express, na hapa tunajifunza mambo mengi kuhusiana na familia zetu, kuhusiana na jinsi ambavyo umoja unaweza jengwa pale nyumbani, baba ampende mama, watoto wampende baba, na Kristo awe msingi mkubwa pale nyumbani. Kwa hivyo ndio tunaita Matumaini Express, kwamba H Express. Na siku zote siko peke yangu hapa, niko pamoja na mwalimu ambaye amekuwa msaada mkubwa kwa familia zetu. Si mwingine ila huyu ni mshauri wa siku nyingi sana. Mimi napenda kumuita Mzee David Omandi. Mwalimu Omandi, pengine kwanza ungemsalimia tu mtazamaji ambaye kwa siku nyingi huenda ikawa hajakuona na leo anakuona tena katika mwaka huu 2020.
Asante watazamaji, hamjambo.
Asante.
Karibu katika kipindi.
Asante. Nami ni mwelekezi wako, naitwa Tabnacha Udur. Pengine kabla hata hatujaingia katika somo letu, Mwalimu Omandi, kuna ile kizungu anasema we have missed you. Kuna hiyo kizungu kwamba tumekupeza sana.
Mmenipesa.
Kwa sababu mara ya mwisho tuliongea ilikuwa umeelekea Mombasa. Hata nikawaambia watazamaji kwamba Mwalimu Omandi yuko kule Mombasa na anapigwa na upepo wa bahari, na tutakutana tarehe 14, 15.
Sio.
Sijui kukawaje tena.
Asante, nashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo mlinipa kutembelea watu wa Mombasa. Nilikuwa katika kanisa la Kisingo tukiwa na chaplaincy training.
Ndio.
Nilipomaliza pale nikaelekea Mombasa North kwa hii Family Life Week of Prayer. Nikawa na marafiki wengi sana akina John Ongeri ambao alikuwa ndio nilikaa kwake na mke wake.
Aha.
Nikatengeneza marafiki wapya. Watu wa Mombasa ni wazuri, lakini joto mbali na ile baridi ya bahari, unajua hiyo tunaitafuta wakati ambao tumechemuka.
Wakati umechemka ndio unaenda baharini kutoa mawazo.
Unajua kabisa.
Lakini unajua tuliagana kwamba ni wiki mbili unaenda.
No, nilienda
Sasa ule msemo wa kwamba Mombasa kwenda ni rahisi kutoka Matanga ilidhihirika sana kwako.
lakini kutoka Matanga ilinishika kabisa. Nika extend mpaka nikaja tarehe 17.
Asa,
Nilifika salama wa Mombasa. Nataka kuambia niko salama, sina maneno.
Naelewa kwa nini ulikawia zaidi kule. Kuna vitobosha, kuna kaimati, kuna samaki wa kupaka, mihogo ya nazi,
Nakwambia hiyo kwanza, muhogo wa ule ambao wanaita kipanda meno.
kipanda meno, kuna kachiri.
Muhogo.
Naelewa kwa saa
Hata chapati ya huku ni tofauti.
ni tofauti kabisa.
Iko na layers, hata sijui vile wanatengeneza.
Jamani, watu wa Mombasa, tunashukuru sana kwa jambo ambalo mlifanyia mzee wetu Omandi. Mungu awabariki zaidi.
Asante.
Sasa anajua kuna chapati za Lea. Jamani, wakati mwingine akija mpeni hata vitobosha. Asante. Turudi kwa somo.
Yeah.
Mzee Omandi, tumekuwa tukijifunza kuhusiana na hasa swala zima la vurugu za nyumbani ama dhuluma za nyumbani, ama kwa wale wanapenda kimombo wanasema domestic violence.
Domestic violence, yeah.
Na mtazamaji, naitwa Tabnacha Udur, ndio jina langu hilo. Usije ukachanganyikiwa ukashindwa kwani kunaendaje leo. Tumeongelea dhuluma za nyumbani, pengine tu kwa sababu tuliongelea ni somo tulilianza siku za nyuma, na ukila chapati za Lea pale Mombasa tukapitiliwa. Kwa hivyo nataka turudi tu kidogo, hizi dhuluma za nyumbani ama hizi vurugu ni gani, kabla hata tuanze kuzieleza ni aina gani.
Unajua kwa lugha ya kawaida ni kwamba familia iko na shida, matatizo ya kufurugana.
Ndio.
Watu hawaishi kwa amani. Labda mume anateswa na mke, anaweza kuteswa kwa kupigwa, kwa kudharauliwa, kwa kufanyiwa mambo ambayo yanafanya hisia zake zisikie vibaya.
Ndio.
Unaona, mume anatesa mke wake. Zile furugu ambao siko nyumbani, wazazi wanatesa watoto, watoto wanatesa wazazi.
Ndio.
Ndio tunazungumzia domestic violence. Imeleta mauaji mengi, imefanya watu wengine kufikiria kujinyonga, imeleta tabu katika society. Ukiangalia magazeti, uangalie TV, usikie kitu fulani ilifanyika, mtu fulani alirukwa na kichwa akaua familia yake yote, mama na baba na nini.
Unasikia watu wamechomekea kwa nyumba, hata haijulikani ni nani alichoma, kumbe ni furugu za nyumbani zinafanya mtu anafikiria jinsi ya kuangamiza the entire family kupitia kwa moto. So mambo haya tunapoyazungumzia, tunastahili kusaidia wale ambao tayari wako kwa hizo furugu, ya kwamba si jambo la kufuga, ni jambo la kusuluhishwa ili watu waishi nyumbani na amani.
Ndio.
Mungu hakutuumba tuuane.
Ndio.
Mungu alituumba tupendane na tuishi kwa amani.
Amina. Amina.
Yeah.
Asante. Na nikikumbuka majuma hayo tulikuwa tumeanza kuongelea baadhi ya vurugu hizi zinaweza kufanyika katika njia gani. Pengine utupatie mifano alafu sasa tuanze kuirudia tena kwa undani zaidi.
Asante. Tulisema vurugu za nyumbani kwa uchache zinaweza kufanyika physically.
Ndio.
Physically ni kwa Kiswahili wanasema ni kiwiliwili.
Kiwiliwili.
Unapo affect mwenzako aidha kwa kumpiga ama kwa kutesa mwili wa mwenzako. Na ingine inaweza kufanyika kupitia kwa mdomo, matusi yale ambayo unayoyatoa. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kukutukana usikie uchungu kuliko kupigwa.
Nilikwambia wakati fulani mimi walikuwa na mzee akiudhika na wewe anakuambia wewe ni manyoa.
Manyoya.
Yani ni mtu bure kabisa. Kwa kuku mzima yani ameona wewe tu.
Yani hata haufai hata kucha ya kuku ni manyoya.
Wewe ni manyoa.
Na ina affect yule ambaye amechukulia hiyo matusi kindani, inamfanya ajidharau sana.
Ndio. Moja kwa moja kweli.
Sehemu nyingine ni kwamba tuko na emotional violence. Emotional violence ni ile ambayo unatesa akili ya mtu mpaka mwili yake, hisia zake zinaharibika. Hii tutazungumzia kindani, mtu anaweza kuabuse mwingine emotionally namna gani.
Ndio.
Ya nne tukasema ya kwamba mwingine anaweza kuabuse mwenzake kupitia kwa economic abuse. Economic abuse ni kutumia mapato ya familia kwa njia ya kugandamiza mwingine.
Aha.
Tutazungumzia kindani. Wengine wanaweza kuwa na violence nyumbani kwa sababu ya dini.
Aha.
Unajua beliefs zikitofautiana nyumbani zinaleta violence.
Violence kweli.
Kuna watu ambao aidha hawataki watu wa dini fulani, wanamtesa kwa sababu hawataki hiyo dini kwa boma. Sehemu nyingine ambayo tutaangalia ni reproductive abuse. Hii tutazungumzia mahali ambapo mtu analazimishwa, lazima utoe hii mimba. Unajua ninaposema lazima utoe hii mimba, ameshika mimba na mmoja kati ya huyo hataki huyo mtoto, anaanza kulazimisha mwingine atoe. Ama wengine wanalazimisha mtu ashike mimba by force, ambaye hajafika wakati anataka kile, wanasema lazima ushike nini.
Lazima ushike mimba.
Hiyo tutazungumzia. Ya mwisho ambayo tulikuwa tunataka kuzungumzia ni sexual abuse. Hii iko so common. Tukifika hapa tutaizungumzia kindani, ndio watu wajue ya kwamba unaweza kuabuse mwenzako sexually aje. Yeah.
Asante. Kwa hivyo umetoa huo mtiririko vizuri, na mara ya mwisho tukiwa pamoja pia tulikuwa tumeanza kuichangamkia hili swala zima la physical ama hichi kiwiliwili, hizi dhuluma za kimwili ambazo kuna mambo kadha uliweza kusema kama kupiga mtu kofi, kuvutana nywele, na nadhani kwa leo tena nadhani kuna mengine ya undani zaidi ambayo pengine ungependa kutueleza mbali na tu kuvuta nywele, ile wanasema kusukuma mtu, kwa sababu hata mimi nilishangaa hiyo siku kwamba kusukuma mtu pia ni dhuluma hiyo.
Yeah. Yeah. Ni dhuluma. Unajua tunapozungumzia ya kwamba kuna domestic violence physically, yule mtu ambaye anataka kumdhulumu mwenzake hutumia uwezo wake kujaribu kumcontrol yule mwingine aende vile anataka.
Asiye na uwezo.
Unapata mtu anaweza kuwa na malengo ya kumzuia mwenzake asipate furaha fulani. Hata wengine huzuiliwa wasiende nje. Unajua unapomzuilia mtu asiende nje na akienda anachapwa. Nilikuwa nimepeana mfano wakati mwingine ya kwamba kuna mtu ambaye ako possessive, hataki mwenzake asalimie watu ama ajiunge na watu ama aende kule nje akaongea.
Ndio.
Yaani kusema ya kwamba unapoenda kanisani kuabudu usisalimie mtu, usiongee na mtu. Sasa huyu akifika nyumbani anaanza kupigwa physically. Anything ambayo mtu anafanya Dhuluma ambao mtu anafanya ya kufanya mwingine asikie uchungu kimwili, ndio tunazungumzia, inaitwa physical violence.
Physical.
Kuna wengine ambao wanaweza kufanya strangulation, wananyonga.
Ananyonga mwenzake.
Kwa sababu amekasirika, anashika koo ya mtu, anamnyonga mpaka mtu ako karibu kufa, ndiye anakuja kumwachilia.
Na pengine wengine wanasema wakati wanashika mwenzao hivyo kunyonga ni kama akili zao hazipo pale, ilikuwa tu hasira.
Unajua watu ambao wanafanya physical violence ni watu ambao wako na hasira. Hasira hii tulizungumzia wakati mwingine kama mtu akifuga hasira itamuua ama iue mwenzake.
Ndio.
Watu ambao wako na vitu ambao havijawahi kupata majibu, yaani katika mawazo yako kuna vitu ambao vinakusumbua na hujawahi kupata majibu, unaishia ukiwa na hasira. Na hasira hii unaidirect kwa mtu ambao unafikiria ndiye amekosi hasira ikakaa katika maisha yako. Sasa kama ni mama ambaye una project unataka kumpiga, hutaki watu wasikie, unaanza kumnyonga.
Kumnyonga.
Hiyo ni njia moja ya physical violence. Nyingine ni ile ambao mtu anaweza kufikiria kwamba huyu mwanamke ananisumbua sana, ni mzuri sana kwa sura. Anapoenda mahali watu wanamwangalia kila mahali na inaonekana atapendwa na watu nje. Mtu anafikiria kuharibu sura ya huyo mwanamke.
Ya huyo mwanamke.
Ishawahi kufanyika hata hapa kwetu Kenya. Unaona mtu anaenda ananunua acid, anamwagia mwingine kwa uso.
Kwa sura.
Si wanaume peke yake, hata wanawake wanafanya mambo hayo. Hiyo ni physical violence. Tukianza kuingia ndani, tuelezee physical violence inafanyikaje, kila mtu anajua yule ambaye anayeteseka. Mahali kuna hujuma, mahali kuna mateso, mahali, mtu analalia mwingine, anamcontrol kama mtoto. Bora amuumize kimwili, hiyo ndio inaitwa physical. Yeah.
Asante. Kwa hivyo hiyo tu ni baadhi ya mifano ambayo ipo pale ndani ya hizi dhulma ambazo zinajidhihirisha katika kimwili ama kiwiliwili.
Kiwiliwili.
Na hii sana sana ni nimesikia ukitaja wanawake wanahusika, wanaume wanahusika, haimaanishi kwamba ni kikundi fulani. Unajua kuna hii dhana tunaishi katika ulimwengu ambao kila mtu analilia haki yake, na saa ingine utapata sauti hizi za maombolezo pengine zinatoka sana kwa wanawake kuliko kwa wanaume. Je, hiyo ndio hali halisi tukienda katika uchunguzi, ama wote ni waathiriwa?
Asante. Unajua ile research ambayo imefanywa inaonyesha kwamba wanawake wanaathirika zaidi ya wanaume. Although huenda si kweli, culture inapeana mamlaka kwa wanaume na hao wanaume wanatumia mamlaka yao kulalia ama kutesa wanawake. Ndio sababu research inaonyesha kwamba wanawake ndio wanadhulumiwa zaidi kuliko wanaume. Though kunao wanaume ambao wamedhulumiwa sana na wanawake, lakini sasa shida ni nani ataamini ya kwamba mwanaume amedhulumiwa?
Amepandiwa kichwani.
Na wanaume wengi hunyamaza asije akajulikana ya kwamba anadhulumiwa na mke wake. Hata mume akidhulumiwa aende polisi kuambia maaskari mke wangu amenitesa, nimedhulumiwa sana, nataka haki yangu.
Watamkejeli.
Wanamuuliza, wewe ni mwanaume aina gani? Yaani hakuna mtu ataamini ya kwamba mwanaume anafanya nini?
Anadhulumiwa.
Anadhulumiwa. So research haiwezi kuonyesha ukweli wa mambo. Kunao wanaume pia ambao wamedhulumiwa katika maisha ya nyumbani.
Wamepigwa pia nao.
Wanapigwa. Hata kuna wakati ambao mliona hata kwa TV, mama mwingine alionekana kwa TV hadharani ya kwamba alitandika mume wake sana. Mume alikuwa anakunywa pombe, anakuwa irresponsible. Mama akaamua amdiscipline physically. Na hii ndio ile tunasema alileta miwa. Miwa ni ya kutafunwa, lakini akasimamisha miwa hapa akijua hii ni silaha.
Ndio.
Wakati mume alikuja akiwa mlevi, alimtandika na miwa, na mume alifura kweli, alipelekwa hospitali na anasema ni kweli ni mke wangu ambaye alikuwa anafanya nini? Alinitandika na nini? Na miwa. Si miwa peke yake, watu wamekata wengine hata na panga. Wengine wamedunga wengine visu, wengine wamegonga wengine na shoka kama mume amelala. So violence iko everywhere na inafanywa na anybody. Wakati mwingine inaweza kuwa kati ya wazazi kwa watoto.
Na watoto.
Ama watoto kwa wazazi. Haswa watoto ambao wamekuwa wakubwa, wazazi wamezeeka, watakuja kuona wengine wanadhani ya kwamba wazazi wao ndio wamegeuka wachawi. Unaona wanaua ama wanakatakata wazazi hata kwa sababu ya uchawi.
Ya uzee.
Uchawi. Mzee amegeuka mchawi. So violence iko katika familia. Jambo hili tusipolizungumzia watu wajue ya kwamba ni hatari, inaweza kuleta vifo, inaweza kuleta majuto ambayo yanaweza kukaa kwa familia kwa muda mrefu, ili turekebishe. Ikiwezekana tuwapatie njia ya kuavoid domestic violence baadaye.
Haya mambo. Asante. Nadhani tutafika pale.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji usikae mbali, tutafika sehemu hiyo ambapo suluhu hizi pia zitapatikana, kwa sababu kila jambo lina suluhisho lake, na mwalimu yuko hapa kutusaidia. Iwapo una swali, una changizo kuhusiana na kipindi hiki mpaka sasa, ama mada ambayo tunaongelea na ungependa kupata ufasaha wa undani zaidi, kuna simu namba pale katika runinga, unaweza tuma ujumbe wako mfupi. Unaweza enda hata katika mitandao ya kijamii pale katika Facebook, nenda katika Hope Channel Kenya, tutafute pale, utatupata na maswali yako yote hayo yatapata majibu. Mwalimu, sijui hapo kwa masuala ya physical kama umeeleza kwa undani zaidi, turuke sasa twende kwa jambo lingine.
Yeah, nataka tuzungumzie mambo ya emotional.
Ndio.
Ama kwa physical ni kuna vitu ambavyo nataka kuachilia nchi ambayo iko so common katika nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Physically kuna watu ambao wameumiza wengine pasipo kujua wanawaumiza. Kwa mfano ukeketaji.
Ndio.
Ukeketaji imehesabiwa kuwa kati ya zile vitu ambavyo vinaitwa physical violence, kutahiri wanawake.
Ndio.
Ukiangalia vizuri sheria imewekwa ya kuzuia watu wasiendelee kutahiri wanawake. Nao culture zetu zinafanya mwanamke ahisi ya kwamba yeye hayuko katika level ya kuheshimiwa kwa sababu kufanya nini?
Hakutahiri.
Hakutahiriwa. So watu wanapanga jinsi ambavyo watakavyomtahiri by force, ama yule ambaye hakutahiriwa anataka atahiriwe by force ili naye aje katika level ya watu ambao wametahiriwa.
Akubalike.
Unajua kuna makabila katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba kama mwanamke hajatahiriwa hawezi kuolewa. So hii inaleta majuto kwa yule ambaye hatapitia kutahiriwa. Serikali inapambana na jambo hili, lakini culture zetu zinapinga. Nao kunao wazazi ambao wanaona watoto wao watateseka katika society, wanawalazimisha wafanye nini?
Watahiri.
Watahiriwe. Hiyo ni violence, maana inaumiza mwili wa mwenzako kwa sababu ya matakwa ya aidha ya mawazo yenu ama ya culture.
Mwili moja kwa moja kweli.
Kuna wengine ambao wanaua watu, wanaua wanawake, especially mwanamke akiolewa, kama hajatolewa dowry ya kutosha, hajatoa dowry ya kutosha. Unajua nataka kuzungumzia hili neno la dowry vile inaweza kuleta physical violence katika family.
Dowry ni kitu kizuri jamani,
Dowry ni kitu kizuri, lakini
kwa sababu si wanasema ndio ruzuku ya mama hiyo baada ya miaka yote hii.
asante, Asante. Inatumika pia katika kuchangia shida ya domestic violence. Katika nchi zingine wanawake ndio wanalipa dowry. Afrika wanaume ndio wanalipa nini?
Kweli.
Dowry. Sasa kwa zile nchi ambao mwanamke analipa dowry, kama amekuja na wazazi wake hawakulipa dowry nzuri, kuna watu ambao kuna familia zingine ambao zinaua yule mwanamke, hata ni heshima wamuondoe kwa sababu hakulipa dowry ya kutosha. Ama dowry inaweza kuchangia kwa violence kivipi? Ukishaoa mwanamke ulipe dowry, yule mwanamke anakuwa wako 100 kwa 100, utamtumia vile unataka.
Filmia, ndio. Unavyotaka.
Sasa hebu angalia ya kwamba hana say, hatakuwa na say kwa sababu ni kama amenunuliwa. Kuna mahali ambao wanasema kama ingewezekana dowry ifanye nini? Itolewe, ndio ilete heshima kati ya mume na mke ambao wataishi katika maisha ya ndoa, ili kila mtu apewe equal rights.
Itolewe. Kwa na mke.
Equal rights haitakuweko as long as dowry payment iko.
Ipo.
Nafikiri umenielewa.
Ndio.
So mume yule ambaye amelipa dowry ana treat mke wake vile anavyotaka, na akicheza, mwanamke akicheza anamwambia nitakufanya nini?
Anavyotaka yeye mwenyewe. Takutoa.
Nitakufukuza. Hizo ni threats. Nitakufukuza. Na kweli mama kama amezaa watoto na alilipiwa dowry ya kutosha, sasa Anashindwa kuacha huyo mwanaume arudi kwao kwa sababu ya mateso ambayo yako nyumbani, alafu anaangalia tena the other picture kama ninaporudi nitakuwa na heshima gani katika society.
Katika jamii.
So wengi ambao wameolewa kupitia kwa dowry wanashindwa ku divorce.
Kudivorce kweli.
Unaona? Hata kama anachapwa, hata kama anafanyiwa nini, anavumilia. Kuna wengi ambao wako katika hiyo hali. Na sehemu nyingine ambayo nataka nizungumzie pia nayo ni ya virginity,
Ubikra.
ubikira. Msichana akiolewa miaka ama sehemu zingine katika ulimwengu huu zina demand ya kwamba lazima awe bikira.
Awe bikra kweli.
Now akikosa kuwa bikira katika hiyo society, yule mume ambaye amemuoa ako na right ya kumueliminate. Hata wengine wanachomwa. Ukienda India, mwanamke ameolewa si bikira, mume anamchoma na hakuna kitu utamfanyia kwa sababu in actual sense ni aibu. Kwa hivyo alipatikana hana ubikira. Hii katika nchi yetu ya Afrika ni kama imeisha hiyo, haionekani kuwa kitu kubwa sana, lakini katika nchi zingine wana demand.
Si kweli.
Watu kama Waislamu wana demand, na asipokuwa nayo anaanza kuteswa physically. Nafikiri hii ndio nilikuwa nataka nizungumzie sana katika mambo ya kiwiliwili.
Ya kiwiliwili. Hivyo ni mambo ambayo ni halisi na si mambo ya kubuni.
Yapo.
Yapo na yanatendeka. Asante. Na sasa nataka turuke tena katika kipengele chengine kwa ufupi tu, kwa sababu mwelekezi anatueleza muda wetu wa mapumziko si mbali nasi. Ila tuna jambo lingine ambalo pia tulikuwa tumeliongelea na pia nadhani ungetia msisitizo zaidi, kwamba mambo haya pia yanadhihirika katika kihisia ama emotional, kwamba katika njia ya wanaita mihemko, kwamba inaweza dhihirika kwamba na hata hapo ndani pia pana dhulma zinatendeka pale.
Kihemuko. Unajua ili Kiswahili na maneno makubwa ambayo inaweza kuchanganya wasikizaji ni kwamba when we talk about emotional, kwa lugha ya Kiswahili wanasema ni kihemuko, Kihemuko ama kisaikolojia.
Mihemko ndio. Ndio.
Mtu mwingine anaweza kutesa mtu mwingine kisaikolojia. Unajua tunaposema kisaikolojia tumeingia kwa mambo ya mawazo.
Kwa mawazo kweli.
Ya mtu ananyanyasa mwingine kupitia kwa njia ya kumfanya ahisi ya kwamba yeye hafai kitu. Tuseme, nataka kutafuta mfano mzuri ambao inaweza kuonyesha ya kwamba mtu anapokuambia wewe ni bure, hacha kupiga, lakini psychologically ame affect your thinking.
Kweli.
Unajua kila mtu vile tunaishi hivi, kila mtu anajua ni mtu wa maana sana katika society.
Kweli.
Unajua usipokuwa na hiyo positive regard ya kwamba wewe ni mtu wa maana, hautaishi na watu. Hiyo ndio inakusukuma hata wewe uinue kichwa useme mimi niko. Lakini ukipata mtu ambaye anakurudia kila siku ya kwamba Tabunaja wewe ni bure,
Kwanza kuna wale wanasema wewe ni bure kabisa.
wewe bure kabisa.
Sasa hata afadhali huyu wa bure.
Sasa imagine mume na mke, mmoja wao aanze kutumia neno kama hiyo, wewe ni bure, haufai kitu.
Kweli.
Wengine wanaita wengine mikebe.
Kweli. Hey, kuna watu wanaitana mikebe.
Kabisa, anaita mke wake wewe ni mkebe, bure kabisa, mkebe. Na yule ambaye ameambiwa hili neno ametukana tu, ni neno limetoka kwa mdomo, lakini lina affect psychology ya yule ambaye ameambiwa.
Mawazo kweli.
Akikubali kupokea hiyo mkebe,
Inakuwa mkebe.
akikubali kupokea hiyo ubure, anakuwa bure. Sasa unapata ya kwamba ile heshima ya mtu kusimama, anaye asimame mbele ya watu aseme, inaisha. Ndio tunasema mtu anasuffer from low self esteem.
Esteem.
Ushawahi kuona hata watoto ambao wanakuja kwa society ama kwa shule, umwambie asimame aseme kitu mbele ya watoto wengine, akisimama hivi either anaanza kusweat ama anaanza kufanya nini, kutetemeka. Ile ni ishara ya kwamba huyu environment ametoka, amedhulumiwa, hana self esteem, alidharauliwa kitambo. Kama ningekuwa na uwezo kuanza kuonyesha vile emotional violence inaweza kuaffect mtu, si mtu mkubwa peke yake, mpaka watoto. Unapata kama yule ame suffer from emotional violence, kama ni mtoto anakojoa kitandani. Bedwetting is a sign ya kwamba huyu mtoto katika mawazo yake amedhulumiwa.
Amedhulumiwa.
Yeah.
Asante.
Asante, nadhani pia kuna mifano mingine utatupatia tu, kwa sababu sana sana umeongelea kuhusu mtoto, lakini pia tunataka tumweke mama pale, tumweke baba pale ambaye pengine aliitwa mkebe akaitwa bure kabisa.
Nitaongezea.
Pengine ni vitu gani ambavyo mimi kama mtu naweza kuviona mara moja hivi nione, kakangu jamani anapitia dhulma za kimawazo, na nione njia ambayo naweza kumsaidia.
Asante. Asante.
Kwa hivyo mtazamaji, si kwamba tumekamilisha kipindi, bali tunachukua mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Natumai mpaka sasa unazidi kujengeka na kuna mambo makubwa yanazidi kufafanuliwa kwako. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda mfupi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Wakubwa, natumai hamjambo, wadogo mnaendelea kushinda vyema. Karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H Express na tunaendelea katika awamu hii mali tulikuwa tumeacha. Kumbuka tuko na mwalimu wetu mzee David Omandi. Mwalimu Omandi, tukienda mapumziko tulikuwa tumeanza kuongelea kuhusu dhulma za kimawazo ama dhulma za kimihemko ama emotional.
Yeah.
Na ulikuwa umeanza kueleza kuhusu watoto na jinsi gani mtoto anadhihirisha kwamba amedhulumiwa, na tulikuwa tumefika mahali ambapo sasa unaeleza kuhusu mtu mzima.
Asante. Nilikuwa nasema ya kwamba tunapozungumzia mateso ambayo yanafanyika kwa akili ya mtu, ndio hiyo inaitwa kihemko ama kisaikolojia. Ni wakati ambao mtu anataka kutesa mwingine ili amupunguze mamlaka. Unapata ya kwamba yule ambaye ako na intention, ako na nia ya kumdharau mwenzake, anafanya mambo ambayo yanapunguza mwingine asiwe na heshima, pengine iwe ni matusi ya hadharani mbele ya watu. Najua wageni wamekuja kwa boma, mama anaendelea kuserve wageni, alafu mume anatoa neno ambalo lina comment kumumaliza nani? Mke wake.
Kumaliza mama.
Hii kikombe umeleta mbona inaonekana iko na uchafu? Toa hii kikombe hapa, ulete kikombe safi mbele ya wageni. Najua hiyo ndio tunasema una affect mwenzako kisaikolojia. Mama amejitahidi kabisa, ametengeneza chakula na uwezo wake wote, lakini bahati mbaya chumvi ikakolea zaidi.
Ikakolea zaidi.
Sasa yule mtu ambaye anataka kumtesa mwingine emotionally anauliza, ni nani alipika hii chakula? Kwa nini aliweka chumvi? Uko na akili wewe? Mbele ya wageni.
Pengine tu nikukate kidogo hapo kwa sababu hili ni swala nimelisikia mara nyingi kwamba mama kapika chakula chumvi ikakolea, ama amepika ugali ukaungua, ama amepika ubwabwa siku moja ubwabwa ukaungua zaidi, ama hukuiva vizuri ukatokea mashendea mashendea vile.
Yeah. Ugali ambao ama hukuiva vizuri. Yeah.
Pengine kama mwanaume ambaye pengine anampenda mke wake, ambaye pengine anataka kujitoa katika hiyo dhana ya dhuluma, anafaa afanye akule tu hivyo na chumvi hivyo.
Asante. Unajua sasa kwa sababu wageni wamekuja na chakula iko kwa meza na wanakula, hawaja complain. Si vyema wewe mume wa boma uanze kujiinua udharau mke wako kwa sababu ya kosa ambao umedetect. Kuna wageni wengine ambao hula chumvi na wao hawaja complain. Wewe mwenye nyumba tena ndio unakuwa wa kwanza kuanza kuambia wageni chakula hiki ambao tunakula ni si kitamu ama ni hakijaiva ama hakijafanywa nini. Afadhali unyamaze, ukule kiafande, wageni wamalize, hata wale ama washindwe kula, sio hoja.
Ukule kiafande.
Mtakuja kuzungumzia jambo hilo mkiwa peke yenu, ili ujaribu kuprotect mama.
Na bado hapo unaweza sema kama mwanaume useme mke wangu ndio mpishi bora.
Hautasema hiyo.
Oh, hautasema hapo.
Unajua sasa hapo utakuwa unadanganya, hata wageni watakushangaa. Kile kitu ambao utafanya, usiraise eyebrows, usiwajulishe kama kuna kitu umedetect hakiko sawa. So kile utafanya ku avoid kumuashame mama ni unanyamaza.
Vile hao wanapambana na chumvi, wewe pia unapambana naye.
Hata in actual sense kama wageni wata complain, mama anajua vile atajidefend.
Aha.
Anaweza kusema I'm sorry, hiyo chumvi niliweka na mtoto akaja akafanya nini?
Akaongeza.
Akaongeza.
Aha.
So lakini si mume. Mume akiongea atakuwa amemuumiza mke wake sana.
Atakuwa ameingia katika ile kundi la emotional sasa.
Asante.
Aha.
Nasema emotional abuse wakati mwingine ina include kupunguza mtu madaraka ama mamlaka, Kutoa threats, kumuisolate ama kumtenga ama kumwaibisha mbele ya watu. Wakati mwingine unamcriticize consistently mbele ya watu. Hii inamfanya ahisi ya kwamba yeye si binadamu. So tunaposema emotional abuse ni ile hali ya kumtukana mwenzako ama kumdharau mbele ya watu ahisi vibaya. Hii inaongoza watu wafikirie vibaya. Yaani matokeo yake nikiyasema ni kwamba mtu anaweza kufikiria kujiua. Inaleta depression, inaleta madharau, inaleta low self esteem, yaani mtu kukosa kujiheshimu ama kujipenda, anafikiria yeye hafai kitu, alafu mwisho ina lead watu wafikirie kujitoa katika maisha ya dunia hii. It's a bad thing. Ama wakati mwingine kwa sababu ya yule ambaye anayetukanwa anajidharau, ataanza kufanya vitu ambao sio vya kawaida kama kutafuta madawa ya kulevya ama pombe, kwa sababu umemweka katika situation ambayo akili yake imejidharau.
Imejidharau.
So mtu ambaye amejidharau huenda anamalizikia either kunywa pombe ama kuanza kutumia madawa ya kulevya.
Ya kulevya. Aha.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo haya ni baadhi mifano tu ya mihemko ambayo nadhani unajua mara nyingi mtu anasema mimi huwa namwambia hivyo ndio ajirekebishe, ama mimi huwa namwambia hivyo ndio nimpatie changamoto. Pengine mtu kama huyu ambaye ana fikra kama hiyo, kwa sababu anasema mimi mume wangu huwa namuona ni kama ni bure, kwa hivyo lazima nimuhimize kwa wengine wanasema nikimtusi ndio anafanya.
Wengi
Pengine huyo ni njia ya kujisaidia ama bado pia anaharibu zaidi.
Wengi ambao wanafanya mambo haya ambao tunafundisha, wengi hawajui ya kwamba wanaumiza wenzao. Wanaona ni kawaida. Maana wewe si ni mume kwa nyumba.
Ndio.
Unapotoa sauti ya kumuonyesha mke amefanya makosa, ni kama unaongoza. Lakini
Unachukua sasa sehemu ya kichwa.
Unaongoza. Unamdhalalisha mama kwa sababu wewe ni mkubwa kwa hiyo boma. So lazima umuonyeshe kwamba you are in power. Na hiyo ndio inaongoza watu kufanya violence bila kujua. Si vizuri umupunguze mwenzako kijinsia ama kiakili. Ushawahi kusikia mtu anauliza mwenzake, wewe uko na akili kweli? Yaani unafanya vitu hivi kama mtoto. Uko na akili kweli? Unajua umemfanya kwamba yeye hana nini?
Hana akili.
Hana akili. Na akichukulia maneno ndani yanamuaffect kabisa. Wengi wako na uchungu ya kudharauliwa katika boma kwa sababu ya emotional abuse. Wengi hawajui ya kwamba ni makosa.
Wako ndani ya emotional abuse.
Ndio sababu tunafundisha ili uanze kujua kama hiyo mambo iko nyumbani, mtu aanze kujua kama ni mbaya. Kutumia matusi, kutumia lugha ambayo inampunguza mwenzako heshima, hiyo ni makosa.
Kwa hivyo mtu asijipige kifua anasema mimi natengeneza.
Huwezi kutengeneza kwa kutukana.
Mtu fulani akasema unanipunguzia ujiongezee, sasa mimi nitaboreka vipi?
Unajua yule ambaye anataka kutengeneza afadhali afundishe. Unamuonyesha kwamba hii jambo haifanywi hivi, inafanywa hivi.
Ndio.
Kwa upendo na kwa upole mwenzako ataona. Lakini unapomuuliza uko na akili, mbona unafanya vitu kama mtoto?
Na yeye mwenyewe anajua si mtoto, ana kitambulisho.
Ako na kitambulisho.
Asante mtazamaji. Bado kama yanakugonga zaidi mambo haya na kupiga mshipa, namba iko wazi. Tuma ujumbe, tuma swali. Na hata pia kama pengine wewe umepitia katika hali hii na ungependa pia kueleza wengine ambao wanatizama na jinsi wewe uliweza kufaulu kuipita hali hii, pia tuna fursa kwako. Unaweza kukaribisha katika runinga hii na wewe pia ukatupatia mifano yako tukiwa pamoja na mshauri hapa, kwa sababu wengi nadhani wanapata moyo wakiona kwamba kuna wenzetu pia ama kuna mwenzangu alikuwa katika hiyo hali na akaweza kufaulu kupita pale, na itakuwa shuhuda kubwa na kumpa moyo ambaye anatizama leo, ambaye huenda ikawa anapitia katika dhuluma hizi ama vurugu hizi za nyumbani. Mwalimu Omandi, tumemkaribisha mtazamaji sasa kwamba kama pia yeye anaweza kujiunga nasi katika ujumbe, hata katika njia moja kwa moja kuja hapa.
Natafuta sana wale ambao wamedhulumiwa.
Ndio.
Katika maisha marefu na wangetaka kuwa open, waambie watu kuhusu history yao, vile wameteseka, ili liwe fundisho kwa wengine ya kwamba kumbe kumfanyia mtu hivi inaweza kulead mpaka mahali huyu ambaye anayeelezea anasema. Kama tu, unajua wakati mwingi watu wanaogopa kuzungumza shida zao kwa runinga, maana ni kama ni kutangaza familia mahali ambayo ametoka vibaya, so watu wanaogopa.
Kweli.
Lakini kama tunaweza kupata mtu ambaye ako willing kutuelezea majuto ambayo amepitia kwa sababu ya domestic violence, tutafurahi sana. Lakini ikiwa si vyema aonekane, ni vizuri atuandikie, aandike story ndogo, aelezee, tutaisoma hapa ili wengine wajue ya kwamba kweli yale ambayo tunazungumzia yako katika society.
Kweli. Ndio. Ni hali halisi.
Yeah.
Asante. Sasa tukimbie tena tuende, tumeangalia mihemko sasa.
Yeah.
Na jambo lingine ambalo pia ulikuwa umelisema tukianza ni kwamba kuna dhuluma pia za kiuchumi.
Dhuluma za kiuchumi imekuwa so common. Unapata ya kwamba, ama nielezee dhuluma ya kiuchumi inakujaje.
Ndio. Inakujaje kweli?
Kila familia Mungu ametubariki kwa njia tofauti tofauti. Kuna mapato ambayo yanakuja kwa family, iwe imetoka kwa mama ama imetoka kwa baba. Yasiposhughulikiwa vyema yanaleta matatizo ya domestic violence ambayo tunasema economic violence. Now, economic violence inakujaje? Mmoja awe na uwezo wa kumnyang'anya yule mwingine fedha ama mali ambayo ako nayo ili amcontrol. Kwa mfano, culture yetu ya Kiafrika haikubali wanawake kuinvest.
Ndio.
Aweke anunue ploti, aandike jina lake. Ajenge nyumba, aandike jina yake. Yaani haturuhusu wanawake wawe na mali.
Wawe na mali kweli.
Now, economic violence inaweza kuja wakati mama amezuiliwa asi-inherit anything, asimiliki anything.
Asimiliki.
Mama ako na uwezo, ako na pesa, mpaka akupeleke wewe mume twende, kwa sababu anaogopa repercussion ya kwamba ikijulikana yeye amefanya jambo itakuwaje. Anakuchukua wewe, anakuambia twende, beba kipande, aende alipe pesa, lakini property iwe owned na nani?
Na wewe mwanaume.
Na mwanaume. Hii ni uoga ambao upo katika mambo ya culture yetu ya kwamba wanawake hawaruhusiwi ku own property. Si property peke yake, pesa inaweza kutumika kumtesa mwenzako. Tuseme kama ni mume ambaye ameachiliwa, mke hajaachiliwa, ama mke ameachiliwa, mume hajaachiliwa.
Ameajiriwa. Hajaajiriwa.
Mateso ambayo yule ambaye hajaachiliwa anapitia kwa sababu ya controls ya kifedha yanamwangukia yule ambaye hajaachiliwa. Kama ni pesa anapewa, akipewa shilingi 100, unaweza kucheka
Nakuona mali unaenda.
Akipewa shilingi 100 inafuatiliwa alinunua nini mpaka account mbili shilingi 5 nilinunua nyanya, ingine nikanunua kitunguu.
Anaandika balance sheet ya 100.
Yaani anaulizwa aelezee. Hii ni mateso, ni mateso kifedha. Kuna watu ambao wanatumia uwezo wao wa kupata pesa kuwadharau wale ambao hawafanyi nini, hawapati. Sana sana ikigeuka, nataka uione mke ambaye aliye na uwezo mkubwa wa kupata fedha na mume hana. Wanaume hao wameteseka sana.
Oh.
Maana our ladies bado hawajawahi kukubali ya kwamba mali ambayo tunayoyapata kwa niaba ya family ni ya familia.
Ni ya familia.
Sasa kuna dhana ambao wengi wako nayo ya kwamba pesa ya mwanamke ni yake, lakini ya mwanaume ni ya familia.
Ni yake. Ni yetu sote kweli.
Nataka tubadilishe hii ya kwamba pesa ama fedha ambayo zinapatikana kutoka kwa mke na kwa mume zote ni za nini? Ni za family. Tusipokubaliana hivyo, mateso haya ya economic violence yataanza kuingia. Unapata ya kwamba mtu anafanya kitu ambayo tunaita control, financial control.
Ndio.
Unafinyilia mpaka mama anashindwa kuhema. Ile pesa ambayo
Si anasema jamani, hizi pesa siku zichuna juu ya mti.
nataka kusema hivi, hii issue ya pesa sijui vile watu wengine wanaiona. Pesa ni makaratasi.
Jamani.
Ni sawa, ni makaratasi.
Kwetu wanasema pesa otas.
Noti ni karatasi.
Ni karatasi.
Alafu shilingi unaona ni chuma. Hizi vitu zililetwa hapa ili kutusaidia kuleta services. If you cannot get a service out of that money, hizo pesa ambao uko nazo ni bure.
Ni bure.
Unaona? Unazikusanya, unajaza kwa benki, unaendelea kuhesabu zikiendelea kuwa na watu wako hapa wanakosa nini?
Wanadhoofika.
Essential services. So economically familia inaweza kuwa abused kwa sababu ya kunyimwa makaratasi kabisa, makaratasi na chuma ili silete services kwa yaani pesa ambayo iko kwa benki itasaidia familia vipi ikiwa wanahitaji ambao halijatimizwa?
Makaratasi ya vile umeaita na vyuma. Ama ikiwa imepima hewa hata mtu hawezi tabasamu nyumbani.
Ndio nakuelezea kwamba kunayo familia ambayo mimi nimeona ambayo unakuta mume aliwacha kushughulikia familia yake kifedha, akawachia majukumu yote, akawachia mke. Mama ndiye alipe nyumba, mama ndiye asomeshe watoto, mama ndiye apeleke aweke mafuta gari ya mume na yake, mama ndiye anashughulikia mambo ya insurances. Yaani mama amekuwa ndio the person kwa economic person katika family. Huyu mama asipokuwa mchoyo familia itaendelea. Lakini naye akianza kugundua ya kwamba anateseka, atawachilia ile family inafanya nini?
Taanguka.
Inaporomoka. Nataka kutoa changamoto kwa watu ya kwamba fikiria sana. Waweza kupoteza maisha yako ukaruhusu zile pesa zote ukawacha kwa bank. Kuna watu ambao wamekufa kwa sababu ya ghafla, wakawacha vitu ambao walikuwa wanafanya hata familia yake hawajui.
Haijui.
Hawa ndio wale wale ambao wanatesa their people. Mtu ambao atesi, akijenga mahali, akinunua mahali, anakuja nyumbani anasema nimenunua ploti, title yake iko hapa, kila kitu iko hapa. Mama ajue. Mama akinunua vitu naye asifiche. Kwa mfano, nakumbuka wakati ambao tulikuwa kazini, tukiwa vijana vijana, tunaambiana ya kwamba mwanamke asijue
Ndio. Barobaro. Mipango yako na ni pesa gani unapata.
ni pesa ngapi unapata. So payslip inafichwa.
Nakumbuka hata mzee alikuwa akihesabu pesa kando sana na mama. Anatoka mpaka nje.
Sasa sio huyo peke yake. Unajua wale ambao hawataki mama ajue ni pesa ngapi uko nazo, hata akiitishwa pesa na pesa ziko kwa mfuko, mpaka ageuke kwanza. Ageuke, aingize mkono, ahesabie kule ndani, alafu amwambie unajua mimi sina pesa, anampatia 200.
Kwa hivyo unasema hii si hulka ya mwanaume, ni kasumba tu.
Ni kasumba, lakini unajua wengi huwa wanatesa. Mama wengine huwa pia wamefanya wanaume waanze kuwatesa kifedha. Unapoitisha ya kwamba kuna pesa, nataka pesa ya chakula, upewe shilingi 5,000. Hii ni pesa ya nini? Ya chakula.
Ya chakula.
Mama hataitumia kwa chakula, ataitumia kwa vitu vingine ambavyo vinafanya yule aliyempa afikirie ya kwamba she is wasting the money. Sasa hii imefanya mpaka pesa zimeanza kupanwa. Huyu ninapompa anaenda kutengeneza nywele, ananunua mafuta ya mdomo, mafuta ya macho, mafuta ya mwili.
Mafuta ya vidole.
Angesema anaenda kununua mafuta.
Si sawa hiyo.
Akisema ni chakula, wacha itumike kwa chakula.
Kwa chakula.
Lakini mama nayo macho yao na tamaa zinawaongoza, akiona kanguo kengine kako kwa barabara, hakuenda kununua nguo.
Alikuwa ameenda kununua chinsaga, lakini akaona nguo nzuri.
Sijui sasa. So inaleta shida ya kwamba huyu mwingine akianza kummanage economically, anaanza kumwambia I gave you this money, account for it. Mama anaogopa ku account kila kitu ambayo amenunua, kwa sababu hizi pesa asikununua chakula. Na mume akigundua kwamba hawezi ku account, anaanza kupunguza, anaanza kufinya matumizi.
Anafinya matumizi.
So anamtesa mwenzake economically.
Sasa huyu mama akipewa, vile umesema, akipewa za mboga aende kwa mboga.
Aenda kwa mboga.
Mzee kama alikuwa anaenda kununua vitu vya nyumbani, anunue vya nyumbani.
Asante. Wakati mwingi inakuwa vizuri
Kuwa wazi.
kuwa wazi sana sana kwa matumizi ya nyumbani, watu watengeneze budget. Mkitengeneza budget, issue sisi ambayo tunasema kuhusu economic abuse haitakuwa. Maana income ya family inajulikana. Sasa mnapopanga ya kwamba shilingi 2,000 ziende kununua unga wa mahindi na unga wa wimbi, actually zinaenda zinaleta unga wa mahindi na wa wimbi kwa nyumba.
Hii iende kwa mafuta, hii iende kwa nyumba, hii iende kwa stima, hii iende kwa nini. Mnapokuwa hivyo, hakuna mahali ambao services zote zile ambazo zinahitajika kwa boma zitakuja.
Zinaendelea.
So economic abuse haitafanya nini? Haitaanza kuonekana. Shida ni wengi tunaishi bila kutengeneza nini? Family budget.
Tunaishi na hapa hapa pale.
Tunaishi, unajua sikiingia kwa mfuko, wewe unanyamaza waitishe. Oh, tusaidie pesa ya kununua kitunguu, unapeana ya kitunguu. Tusaidie pesa ya chumvi, chumvi imeisha, unapeana ya chumvi. Unajua hii pia nayo inaweza kuitwa economic abuse.
Kiberiti kimeisha.
Mama hawezi kuwa na pesa yake kwa mfuko ambaye kibiriti ikiisha anaweza kutoa anunue bila kuja kwako. Unataka kibiriti wache, chumvi wache. Umepana sana mpaka wale wengine wanafeel ya kwamba hawana value. Tengenezea mama budget yake, umwambie mama, Yeah, you will be operating under this budget kwa sababu this is our income.
Mtengeze pamoja.
Ukienda beyond this, ujue familia itakuwa kwa shida.
Tunaingia kwa madeni.
Kwa shida. So tujaribu ku balance hii maneno ili shida ya kuonekana ya kwamba unatesa mwingine kwa kumnyima pesa isionekane.
Asante. Kwa hivyo kwa wale ambao huenda ikawa wamefinya matumizi, nadhani hii bajeti ni suluhu.
Bajeti ni suluhu.
Bajeti ni suluhu kubwa sana.
Maana Bajeti itasaidia huyu ambaye anafinyiliwa apate vitu services ambayo hangepata. Na mnapotengeneza budget pamoja, a family budget.
Hii unahusisha mpaka watoto.
Mpaka watoto.
Aha, nao pia au nao pia wanatoa makadirio yao.
Maana mtoto Kabisa, nakwambia mimi shuleni niliitishwa geometrical set. Kama hangesema haitahesabiwa kwa budget. Now wakileta budget ambayo ni kubwa kuliko income, hapo ndio baba anasema unajua hii vitu ambayo tumetengeneza Imesidi mapokeo yetu.
Mnapunguza zingine.
So tuone ni kitu gani ambao hakiko urgent hapa. Basic needs kwanza. Tuende kwa basic needs, watiki hizo basic needs, alafu wakiona imetosha hizo vitu zingine tutaangalia kwa next budget kama itawezekana. Ili tu avoid kutesa wengine kifedha.
Kwa hivyo baba aje na sanduku lake kama waziri wa fedha aweke juu, watu wasawazishe maneno.
Unajua lile sanduku la budget ambao minister anabeba ama CS anabeba kuja parliament, si pesa siko ndani.
Ni makadirio.
Ni makadirio, ni makaratasi ambayo imepangia vile serikali itatumia pesa.
Kweli.
Na sisi tunapokuwa na nia hiyo tutapunguza hii cases ya kutesa wengine kwa kutumia.
Na mwalimu, nimeambiwa kuna wengine huwa wana hizo bajeti, lakini wakija kukaa katika mkao wa bajeti kuna wale ambao wanalemea wengine zaidi.
Unajua shida inakuwa hapa. Wewe ambao umeolewa ama umeoa, uko free kuleta mali ambayo umepokea kazini ili yatumike kwa boma. Unajua hapa kuna vita. Mama ambaye anafanya kazi na anajua mume wake jinsi anavyotumia pesa, huogopa sana kutoa pesa zake zote kwa familia. Hii kitu imesumbua kina mama. Economic abuse imefanya mama wameanza kuficha mali zao nje ya boma.
Senti zao
Hata yule ambaye sio ati ameajiriwa anafanya business, anapopokea pesa nyingi kwa biashara yake anaogopa kuziweka kwa nyumba kwa sababu zisienda kutumika. Anaweza kuficha kwa mwana biashara mwingine, niwekee hii pesa nitakuja kuchukua wakati nafanya nini?
Nahitaji.
Nahitaji. So ime create fear. So unaona ya kwamba watu hawataki kuleta mali yao kwa meza, na hii ndio ile ambayo nilikuwa nasema unajaribu kuinvest, unaficha pesa for the future ambao wewe mwenyewe hujui future yako Itakuwepo.
Haujui kama utakuwepo.
Kuna wengi ambao hata serikali iko na pesa nyingi ambao zimekosa wenyewe. Mabilioni ya pesa ambayo imekosa wenyewe. Mtu aliinvest ako ajulisha watu wake. Sasa pesa siko, lakini mwenye pesa afanye nini?
Hayupo.
Hajulikani, hayupo. Ni hayo ndio tunataka kusema zile pesa ambayo mnapata ni makaratasi na ni chuma ambao zinaleta services kwa pata services kwa pesa ambayo umepata leo.
Ni vyuma kwa boma.
Ya kesho itajisumbua.
Hata Yesu alisema ya kesho yatajishughulikia
Usijisumbue kwa ya kesho, ule nini,
kuhusu ya kesho.
Ama uvae nini?
Although we are not advising people not to invest for the future, lakini let them not have anxiety about tomorrow.
Ndio, kwamba mtu,
Panga vitu ambao unaweza kufanya leo, kwa sababu leo ni muhimu kuliko nini?
Kesho.
Kesho. Nani anakuambia kesho utafika?
Asante.
Asante.
Asante sana mwalimu. Na nadhani mtazamaji mpaka hapo umegundua kwamba huenda ikawa pale nyumbani pasi kujua unatekeleza dhuluma za kinyumbani ama vurugu zinatokea pale. Na mwalimu amegusia tu vipengee vichache, bado kuna vingi zaidi ambavyo angependa kugusia, lakini muda haunasi, na hapo ndio tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Lakini tunakuambia kwamba wiki ijayo usikose kukaa katika mkao huu tena. Kuna mambo mengine makubwa zaidi ambayo mwalimu atatupambanulia katika kipindi hiki cha Matumaini Express ama H Express. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.